Alhamdulillahi alhannan almannan alaziz arrahman almabud fi kulli zaman wa uthanni bihamdi man anzala qur'anahu shifaan wa rahmatan lilmu'minin wa bala'an wa niqmatan lilkafirin alqa'il wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha almuslimuna alkiram, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Yaqulu alayhi salatu wassalam, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, imamun adilun wa shabun nasha'a fi ibadati rabbih wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajidi wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansabin faqala inni akhafu Allaha rabbal alamin, ila akhir alhadith. Ahbabi fillahi, baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, tumshukuru Mola kwa kutuwezesha na kutupa afya na uzima, na tukawa tumo katika neema miongoni mwa neema kubwa ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametubarikia nazo kuweko katika Uislamu mpaka leo hii kuja kukutana kwa mara ya pili. Maudhui ambayo kwamba tumeyaangalia wiki iliyopita, hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akisema watu sampuli saba, watu wenye sifa sampuli saba, hawa watakwenda kuingia katika kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo kwamba hakuna jinsi ya kivuli aina yoyote ila kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kivuli, hakuna mti, hakuna nyumba, hakuna tenti, hakuna, hakuna, hakuna isipokuwa kivuli cha arshi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nani atakwenda kuingia katika kivuli kama hiki? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatueleza wale ambao watakuwa na sifa hizo. Tukawaangalia katika watu saba aliowaeleza Mtume Muhammad, ikawa wa kwanza ni imamun adil, kiongozi, awe ni baba, awe ni mama, awe ni mjomba, awe ni shangazi, awe ni mzee wa mtaa, awe ni chifu, awe ni kansela, awe kiongozi yeyote atakayekuwa, lakini sharti awe ni mwadilifu, kama namna tulivyoweza kupiga mifano na tukaona jinsi gani hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa yeye ni kiongozi, jinsi gani alifanya uadilifu. Yatutosha mfano tulioweza kuupiga kwa Imratul Makhzumia Aliweza kuiba na akaletwa kwa Mtume. Baada ya hapo wale kabila wakamfuata Usama awaombee shifa kwa Mtume, lakini Mtume akatoa maneno akasema, na apa kwamba lau angelikuwa ni Fatima binti Muhammad ndiye aloiba, ningelimkata mkono. Imamun adil. Tukaona wa pili ni shabun nashaa fi ibadati rabbih, barobaro ambaye kwamba amekulia katika ibada ya Mola wake, kijana ambaye kwamba ameinukia hali ya kuwa anafanya taatullah wa taatu rasulih wa taatu walidaini, yani ni kijana ambaye yeye mafungamano yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake. Huyu ndiyo mtu wa pili. Kwa hivyo pana juhudi kubwa kuonyesha kwamba ubarobaro ndiyo nguzo kubwa ya mtu kumpeleka peponi ikiwa atautumia ubarobaro wake vizuri. Leo tutaangalia mtu wa tatu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, wa rajulun qalbuhu muallakun fil masajid, mtu ambaye kwamba moyo wake umefungamana na misikiti. Ni mtu ambaye kwamba yeye na msikiti, msikiti na yeye, yeye saa zote yuko msikitini, yeye wakati wake mwingi wautumia katika msikiti, yeye wakati wake mwingi waumaliza kwa ajili ya mambo ya msikiti. Yani bimaana ni mtu ambaye kwamba yeye hashughulishi na mambo ya kidunia. Dunia kwake si chochote, si lolote. Dunia kwake haimsaidii, bali analoliona la umuhimu ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni mtu ambaye kwamba anauweza kuingia msikitini kabla pengine kwa jisaa kuadhiniwa, yeye akaingia msikitini akaketi mpaka adhana ikampata, yuko msikitini, akasali tahiyatul masjidi zake, akasali na sunna zake za kablia, na akamaliza mpaka akangojea na sala, yeye bado yuko ndani ya msikiti. Na hata swala ikimalizika akawa hayuko tayari kutoka kwenda nje kabla hajahakikisha kwamba ameongea na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Rajulun qalbuhu muallakun fil masajid, ni mtu ambaye kwamba yuko nyumbani lakini akili yake, mawazo yake, fikra zake zote ziko msikitini. Yani nyumbani anakaa kwa muda mchache, muda mwingi yuko msikitini. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu watu kama hawa, akasema fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar liyajziyahum Allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Fi buyutin, kuna watu ambao kwamba hawasikii raha kumtaja Mola mahala pengine. Wao raha yao ni kukaa katika nyumba anayoiridhia zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nao ni nyumba gani? Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu. Mola ameamrisha watu wakae ndani wamtaje, wamwelekee yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni kwa kusali, Ikiwa ni kwa kuleta adhkari, ikiwa ni kwa kuleta tahlila, ikiwa lakini ni katika hiyo nyumba. Nyumba gani? Ndani yake yusabbihu lahu bilghuduwi wal asal, yeye masaa yake yote yayamaliza katika nyumba hiyo, asubuhi, mchana, jioni. Lakini Mwenyezi Mungu anawaleta sifa zao hawa, anawaita kina nani? Rijalun, hao ndio wanaume, ndio rijal, ndio watu walokamilika imani. Rijalun, hao ndio watu ambao imani zao zimekamilika. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawaita nani? Rijalun. Tena anaendelea akisema Mwenyezi Mungu, la tulhihim tijaratun, haiwapumbazi wao biashara. Leo angalia ni wangapi ambao kwamba ni Waislamu, wakati wa Ijumaa umeingia, adhana ameisikia, lakini bado yuko katika biashara. Lakini yule ambaye amebahatika akafunga biashara yake akasema mimi naelekea kwa Mwenyezi Mungu, anaingia katika sifa hii, rijalun la tulhihim tijara wala bai'un, hana time biashara yoyote, iwe kuuza iwe ni kununua, hayuko tayari. Madamu ni time ya msikitini, madamu ni time ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye anampa Mwenyezi Mungu wakati wake, hayuko tayari kupoteza wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile ambavyo kwamba hayuko tayari kupoteza katika wakati wake yeye wa kidunia. Na hawa rajulun qalbuhu muallakun fil masajid, ni mtu ambaye kwamba hayuko tayari kupoteza wakati wa Mwenyezi Mungu hata sekunde moja. Yeye yuko tayari kupoteza wakati wake, lakini Mwenyezi Mungu ampe wakati wake. Na ndio utakuta maulama wakatuambia mwanadamu au Muislamu kadri anavyoishi katika ulimwengu atakiwa kugawanya wakati wake thuluthi tatu. Thuluthi moja iwe ni baina yake yeye na Mungu. Thuluthi moja iwe ni yake yeye ya kutafuta maisha na mambo mengineyo, na thuluthi moja iwe ni ya Mungu tu. Lazima ugawanye wakati wako, ujue kwamba temu hii mimi nitakuwa katika ishtighali zangu, mimi nitafanya jambo kadhaa, wakati hunu ni mimi na Mungu niwe mahala fulani, na kuna wakati uwe ni wa Mungu peke yake. Wewe kaa iwe ni Mungu tu. Sasa ya Rabbi, mimi na wewe hapa nilipo, mimi nimekuja kwako, sina lengine. Ndio hawa rajulun qalbuhu muallakun fil masajid, lengo rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, haiwapumbazi wao biashara kuepukana na nini? Dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la kutokuepukana, yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, wanaogopa siku ambayo kwamba nyoyo zitakwenda kuwa na mibabaiko, nyoyo zitakuwa hazina amani, nyoyo zitakuwa hazina furaha. Yauma alqiyama, wanajitengenezea yauma alqiyama. Yeye yampa Mwenyezi Mungu kwa sababu ajua kesho mimi nitafaulu mbele ya Mola. Hayuko tayari kuangalia ya leo duniani, yeye haangalia duniani, yuangalia kesho mimi nimepanda nini. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, Mola awalipe yale walioyafanya katika mazuri yao.
Wayazidahum min fadli, na vile vile pia huwazidishia kwa fadhila zake na ubora wake, na Mwenyezi Mungu huwalipa awatakao malipo yasiokuwa na hesabu. Kwa hivyo mimi na wewe hebu tujipime katika huyu rajulun qalbuhu muallakun. Tuko katika mwaka mpya, tutaingia katika haya sifa hii tutaipata? Ikiwa tutaipata kwa njia gani? Tuko tayari kumaliza nyakati zetu kwa ajili ya kupata kuingia katika sifa hii? Ikiwa tuko tayari kumaliza nyakati zetu kwa ajili ya kumpa Mola, basi tuseme alhamdulillah. Na ikiwa hatuko tayari, basi itakuwa hapa tumefeli. Na haswa sisi mabarobaro katika hili tutakuwa tumefeli, na haswa katika mwezi hunu, kwa sababu tuko na World Cup. Angalia namna watu walivyochezewa akili. Mtu hayuko tayari kukaa yeye na Mungu, kukesha kwa ajili ya kumwelekea Mungu, lakini yuko tayari kukesha kwa ajili ya nini? Boli. Na maal asafi shadid, utashangaa mpira wa sasa wote marahini wameuweka nyakati zile zile za sala hapo hapo, yani wamedanganya danganya kabla kidogo kwa jisaa au kwa nusu saa au kwa robo saa, alafu wakati mwingine wote wameuingiza kwenye sala, nyingine wametwekea mpaka alfajiri. Hakikata al-amri utakuta hatuko tayari kuingia katika hini rajulun qalbuhu muallakun fil masajid, lakini tuko tayari kuwa rajulun qalbuhu muallakun fil maidan. Hatuko tayari kufungamana na msikiti, lakini tuko tayari kufungamana na viwanja. Mtu yuko tayari kulala aseti na alam ili alfajiri amke angalie boli, lakini hayuko tayari kuseti alam kwa ajili ya alfajiri aje msikitini. Hapa mwadhini ataadhini mpaka kitaka adhini na adhana tatu, lakini msikiti taswali Ustadh Bahati na imamu na maamuma wake tu, watu waangalia boli. Ala kulli hal, lazima tukubali kwamba tutamaliza zile nyakati zetu kwa ajili ya kumpa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwingine katika watu ambao kwamba watakwenda kuingia katika kivuli cha Mwenyezi Mungu ni rajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi watafaraka alayhi, watu wawili ambao kwamba watapendana, si mahaba haya tunayoyajua sisi, si kupendana kule tunakokujua sisi. Ni watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ijtamaa alayhi, wanakusanyana, wanakutana mahala moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Watafarraqa alayhi, na wakiepukana wanaepukana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hawa ni watu ambao kwamba wana daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekwenda kufikia daraja ya watu kama hawa. Hawa wanapendana kwa kuwa hawana pesa wanazodaiana, wala hawapatiani pesa, wala hawana uzao kamwe. Yani hawana familia, hawana alaka, hawana relationship kati yao, lakini wamependana. Ule atoka Kisumu, ule atoka Tana River, wamependana. Lakini lao penzi lao limetokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa daraja yao ni kubwa kiasi kwamba imefikisha kwamba hata manabii na shuhada wanakwenda kutamani daraja ya watu kama hawa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam asema, inna min ibadillahi la unasan, wallahi, hakika katika waja wa Mwenyezi Mungu. Angalia Mtume ametumia vitu viwili vizito, inna Taukid, kisha mbele akatumia la unas, wallahi kuna watu katika waja wa Mwenyezi Mungu, ma hum bil anbiya, hawa watu hawa sio manabii wala shuhada wala sio mashahidi. Ni kina nani hawa? Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, atukhbiruna man hum, ni kina nani hawa ya Rasulullah? Mbona umesema maneno mazito, umetumia tauqid na ukatumia kiapo kuonyesha hawa wanaoelezwa huku mbele sifa zao ni kubwa. Wakamuuliza ni kina nani? Mtume akawaambia, rajulani tahaba fillahi biarwahi, ni watu wawili wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa nyoyo zao, wamependana katika nyoyo zao tu, ni nyoyo tu zimependana, walillahi alhamdu, hakuna cha ziada. Laisa biarhamin, hawana uzao, hawana relationship, hawana ufamilia. Si kwamba yule ni mtoto wa ammi, yule ni mtoto wa mjomba. Hawajuani kamwe, wamekuja kupatana na wamependana. Wala yataatuna shay'an, wala hakuna kitu chochote wanachopeana. Yaghbituhumul anbiya'u washuhada. Angalia Mtume huku mbele anasema nini? Yaghbituhumul anbiya washuhada, wanatamani mitume na mashahidi, bimakanihim, wanaitamani ile nafasi yao waliokuwa nayo. Mimi na wewe tumekuwa watu wa chuki sugu, hatuziondoi chuki ndani ya nyoyo zetu, tutaipata daraja hii? Hawa watu ambao hawana chuki, wamependana kwa ajili ya Mungu kiasi kwamba wanapata manabii wanaifanyia ghibta, wanaona haya kwamba hawa nao wameipata daraja hii na sisi tutatamani tupate daraja hii. Mpaka wale mashahidi ambao wakifa vitani wao ni direct, lakini bado pia wao watamani nafasi hiyo ya watu wawili kama hawa. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa watu hawa la yakhafuna idha khafa nnasu, wao hawatokuwa na hofu zamani watu wakiwa na hofu, wala yahzanuna idha hazina nnas, wala hawatokuwa na huzni wakati watu wana huzuni. Watu wameenda katika mahshar, uwanja wa mahshar, vituko, dhiki, balaa, kila mmoja nafsi nafsi, kila mmoja yale aliyokuwa nayo yanamtia dhiki, lakini hawa wao wako raha, buheri wa afia. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Akawasomea aya hivi, ala, jueni na mtanabahi kuwa inna awliya Allah, wale ambao ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu, watu wa karibu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, la khawfun alaihim, hawatakuwa na hofu siku ya Kiyama, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Hakuna jambo lenye kuwatia hofu, hakuna jambo lenye kuwahuzunisha. Ikhwata al-iman wal-Islam, lazima tuangalie tuone kwamba na sisi tutazifikia wapi au tutazifikia vipi daraja hizi. Hizi ni manaqib zilizokuwa kubwa kiasi mtu azifikie lazima atoe muhanga nafsi yake, atoe muhanga wakati wake, ajitolee mwenyewe, aamue kumaliza vitu vyake, ndipo aingie katika daraja hizi. Hawa ni watu wanne. Tumejaribu kudondoa dondoa kiwango kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu anatuafikia.
Ndio yule mmoja alipotoka kwa ajili ya kuenda kumzuru ndugu yake katika mji jirani, kifika katikati, amekuja malaika fulani, mbona uko mbioni, wenda wapi? Asema naenda mji jirani hapa nikamuone ndugu yangu. Asema je, kuna amana yako amekuwekea? Asema la, hakuna amana yoyote, hakuna amana alioniwekea. Una kitu wamdai? Hakuna. Kuna nini? Asema naenda tu kwa sababu ni ndugu yangu, twapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nimesikia ni mgonjwa, naenda kumtembelea nimuone. Allahu akbar. Ule malaika akamwambia, basi fashhad, kwamba mimi ni malaika nimetumwa na Mwenyezi Mungu nikupe bishara kwamba madamu wewe wampenda ndugu yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na yeye wakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lililokutoa ni kwenda kumtembelea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, shuhudia kwamba Mwenyezi Mungu asema nikwambie, na yeye awapenda kwa ajili ya mapenzi yenu kwake yeye, na yeye awapenda, na mutaipata pepo. Je, leo ni wangapi sisi ambao tuko lakini hakuna mahabbatu fillah, mahaba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hakuna. Ukiona mtu ampenda mwingine, ukiangalia sana kwa undani utakuta ima kuna shilingi mbili tatu zatoka, au kuna kijifukofuko chaingia, au kuna mengineyo. Yaani sisi tumekuwa mahaba yetu ni kwa sababu ya kitu. Ile siku utakosa kumpa, oho, utasahau na siku zote ulizompa, utabwagiwa ya kubwagiwa kwa sababu siku hiyo tu umekosa kumpa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawli yahtadi almuhtadun. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw.